Haya, mtazamaji wangu, nyota ya Muguka ikizimwa, tuangazie taarifa nyingine ambapo usagaji meno utaendelea hata zaidi kwa mwananchi wa kawaida. Hii ni kutafuta milioni 10 za kuwapa majaji wanunue magari, na huu ni uamuzi wa kesi kati ya tume ya mishahara SRC na majaji, na mahakama imeweza kubatilisha amri ya SRC ya kuondoa ruzuku ya magari kwa majaji, wakisema kwamba ni haki yao. SRC inasisitiza kuwa ruzuku hiyo ilikuwepo kwenye katiba ya zamani, ila majaji hawataki kutolewa donge mdomoni. Huyu hapa mwanahabari wetu Brian Obuya na taarifa hiyo.
Daima siku zote kila mwamba ngoma huvuta upande wake, na ndiyo taswira kamili inayojitokeza kwenye kesi ya ruzuku ya shilingi milioni 10 kati ya majaji upande mmoja na tume ya mishahara na marupurupu SRC upande mwingine. Pande hizo mbili zimekuwa zikizozana kuhusu ruzuku ya shilingi milioni 10 za majaji kununua magari, ila SRC inasema majaji hawafai kupokea ruzuku hiyo kwa sababu kipengee kilichowaruhusu kupata fedha hizo kiling'atuliwa kwenye katiba mpya.
Now, Article 210 of the Constitution then removes any tax exemption from any state officer. In other words, there can be no tax exemption for state officers.
Lakini sasa wakiamua kesi hiyo inayowahusu, majaji Chacha Mwita, Patricia Nyaundi na Lawrence Mugambi walitoa uamuzi kuwa wanafaa kuendelea kupokea mamilioni haya na kusisitiza kuwa ni haki yao kununua magari.
The tax for car allowance for purchase of new vehicles for private use by judges that existed prior to 12th of July 2021 constitute a benefit payable to and in respect of judges under Article 16 sub-Article 4 of the Constitution and cannot be varied or altered to the disadvantage of judges.
Aidha, wameongeza eti uamuzi wa SRC kuondoa faida hiyo ni kinyume cha sheria.
The tax for car allowance benefit and subsequent reviews is ring-fenced and protected under Article 16 sub-Article 4 of the Constitution and cannot therefore be taken away, altered or varied to the disadvantage of judges.
SRC iliyofikisha kesi hiyo mahakamani haikupoteza muda kabla ya kutoa maoni yake kuhusu uamuzi dhidi yao, wakitangaza msimamo wa kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
The judiciary took a different view and gave assurance that they will be impartial. So we want then to appeal based on that understanding that they will be impartial.
Kadhalika, tume hiyo inasema uamuzi wa mahakama ni mzigo kwa mlipa ushuru na itagharimu mabilioni ya pesa kuwasaidia wachache kujilimbikizia mali binafsi.
It is going to cost the taxpayers 2.5 billion. 2.5 billion every 4 years based on the current number of judges. If the number is increased, there will be more, because this benefit will then extend to other state officers as well.
Uamuzi huo wa majaji kujipa idhini ya kupata milioni 10 huku wakifafanua sheria wenyewe na kufanya uamuzi kwa niaba yao umeregesha darubini kwenye mjadala kuhusu mbuzi kufikishwa kwenye mahakama ya fisi. Je, atapata haki? Brian Obuya, NTV.